Habari za wakati huu tena, kwa majina naitwa Ezekiel Kuhoga kutokea OQP Community Network, na sikia leo ningetamani kujadiliana na wewe kwa namna fulani, hasa kuhusiana na siku ya jana tarehe 16 mwezi wa 6. Siku ya jana ilikuwa ni siku ya mtoto wa Afrika, na kwa wale ambao hamfahamu, hii ni siku ambayo imeteuliwa na Umoja wa Mataifa ili kuenzi mchango ambao ulifanyika South Africa na wale watoto wa Kiafrika ambao waliweza kuandamana kwa ajili kubwa. Ya kwanza ilikuwa ni kupinga ubaguzi wa rangi, ile apartheid, lakini cha pili ilikuwa ni kuweza kudai elimu bora. Kwa sababu ya ubaguzi ule wa rangi, inaonekana kwa namna moja ama nyingine wale watoto wa Kiafrika wenye rangi kama ya kwangu walikuwa kidogo wao wanakosa fursa ya kupata elimu bora ukilinganisha na wale wengine. Kwa hiyo waliandamana. Kwa wale ambao mmefanikiwa kuona movie inaitwa Sarafina, ile Sarafina ndio inaonesha hali nzima ambayo ilikuwepo wakati huo na yale mauaji ambayo yalifanyika pale Soweto ndio yalifanyika tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 1976 ilikuwa kama nakumbuka vizuri, na ndio maana Umoja wa Afrika umeamua kuja kuichagua hiyo siku na kuienzi ili kuweza kutambua mchango wao. Lakini pamoja na hayo yote na kuwa na siku hii ya mtoto wa Afrika, ila mpaka leo inasikitisha kwamba si Tanzania tu, lakini ni Afrika nzima niseme, ama wale ambao sana sana tuko kusini mwa jangwa la Sahara, bado mtoto wa kawaida anapata wakati mgumu sana kuweza kuifikia ile elimu ya kiwango sahihi ambayo ina uwezo wa kumtoa katika mapigano yake ya kila siku ili kuweza kupata maisha bora, hasa kiuchumi tunazungumzia. Na kuna wale ambao wanapata elimu lakini unakuta anapata elimu ambayo haimnufaishi, haimpi ujuzi wa yeye kuweza kujikwamua kiuchumi. Lakini bora hao basi ambao wanapata hata tip moja ama mbili, wako wengine ambao hawapati kabisa. Nimepata taarifa kwamba ziko shule ambazo unakuta kuna mwalimu mmoja anatakiwa kufundisha madarasa 6, labda la kwanza mpaka la sita au la sita au la pili mpaka la saba. Mwalimu mmoja anatakiwa kufundisha wanafunzi wote. Wanafunzi hao wanapataje elimu? Kwa hiyo wako wanafunzi wengi ambao wanapata wakati mgumu sana kuweza kufikia kile kiwango bora cha elimu ambacho ni matamanio ya watu wengi. Lakini pia ni ndoto, ni moja kati ya ndoto za OQP Community Network kuhakikisha kwamba tunachangia na kusababisha kwamba mtoto wa kawaida wa Kiafrika anapata elimu bora, na sio tu bora kwa maana ya cheti kwamba faulu vizuri atoke best student, hapana, ila elimu bora kwa maana ya kwamba ifike pointi imkomboe kiuchumi huyu mtoto, imkomboe kifikra, imfanye kuwa bora zaidi. Na sasa kitu kingine labda niseme changamoto kubwa zaidi ni kwamba licha ya huyu mtoto kuwa na changamoto ya kufikia hii elimu bora ambayo ina uwezo wa kumkomboa kiuchumi, lakini pia huyu mtoto bado ana changamoto ya kisaikolojia. Hii changamoto ya kisaikolojia inatokana na yeye kushindanishwa na watoto wengine sehemu nyingine ambao wao wanazo fursa za kufikia elimu bora pamoja na vitu vingine vyote ambavyo vinamwezesha mtoto kufanyaje kuweza kujimudu katika hayo mazingira. Kwa hiyo labda kwa mfano mdogo, mpaka leo kuna watu wanamlinganisha mtoto wa Kiafrika na mtoto wa Kizungu, umeona? Lakini wanasahau kwamba mtoto wa Kiafrika kama huyu ambaye nimesema ana mwalimu mmoja shule nzima. Mwalimu inabidi yeye ndo aingie kila darasa apange kipindi, na yawezekana kila darasa wana kipindi kimoja kwa siku, na mwalimu siku nyingine amechoka, mwalimu huyo huyo hajalipwa mshahara vizuri, siku nyingine aende akapigane kuweza kutafuta chakula chake. Huwezi ukamlinganisha na mtoto, tufanye mtoto wa Finland hapa. Kwa wale ambao hamfahamu, mimi kwa sasa hivi ninaishi nchini Finland, na katika mfumo wa hapa Finland ni kwamba kwanza darasa halitakiwi kuzidi wanafunzi, sikumbuki na ngapi, lakini halitakiwi kuzidi nadhani kwenye 25 kitu kama hicho. Na kila mwanafunzi anapata access sawa kwenye kufanya mazoezi kwa vitendo. Ziko laboratory kadhaa ambazo mwanafunzi aingia anafanya kama wewe ambavyo unafanya ukiingia kwenye laboratory labda kwa chuoni au wale advance, huku mtoto wa awali Anaingia lab na yeye anafanya experiment. Kwa hiyo anawezeshwa sana. Sasa huwezi ukamlinganisha huyu mtoto na mtoto wa Afrika. Utasababisha mtoto wa Afrika aweze kujishusha chini kiwango chake kifikra kwa sababu tu ya yale matokeo ya mwisho wa siku. Na ndio maana hata pia wakati mwingine huwa sikubaliani sana pia na mashindano ambayo pia huwa yanawekwa na hizi na wizara yetu ya elimu, kwa maana ya kwamba kuanza kutaja shule ya kwanza kitaifa sijui darasa la 7, shule ya kwanza kitaifa form 4, form 6. Binafsi kama ningekuwa ninao uwezo na nafasi ya kuchangia hata bungeni au wapi, ningewaambia hichi kitu hakina afya na hakina faida. Ndio wengine wanaweza wakasema kwamba ipo kwa ajili ya kuleta motisha. Hapana. Motisha ipo kama mnafanyia kazi, kwamba je, zimepatikana shule 10 za mwisho kitaifa, mmechukua hatua gani? Mmeenda kuongea mkajua changamoto yao ni nini na mkawapa mahitaji yao, ama tu ni kujua na kumwambia kwamba bwana wewe ni wa mwisho na wewe ni wa kwanza. Huyu wa mwisho ambaye ameshapewa jina la mwisho akifa kifikra, akifa kihamasa, anaacha kabisa kupigana kwa sababu anajua yeye ndipo anapokaa pale. Umeona? Lakini pia hata katika mashindano, wale ambao mmeshiriki katika michezo, unaposhindanisha watu mbio, watu huwa wanashindana eneo moja. Kwa wana michezo wanaita kwenye track, kwamba hata kama mnakimbia mbio, mnakimbia katika eneo moja, labda mmetenganishwa katika line, lakini eneo moja lina conditions sawa, lina mwanzo mmoja na mwisho mmoja, na mnaanza kwa pamoja, na kila mmoja anahakikisha kwamba hapati advantage zaidi ya zile ambazo ameumbwa nazo. Umeona? Lakini ukija kwa mazingira yetu ni sawa sawa na hao hao kwenye mbio, kwamba mtoto mmoja anakimbia kwenye mawe, mwingine anakimbia kwenye majani, mmoja ana viatu, mwingine hana viatu, alafu unawashindanisha na kila mmoja anaanza kwa wakati wake na kumaliza kwa wakati wake. Huwezi ukafanya hicho kitu. Lakini hii pia inatumika kwenye hii kitu kwa mfano hao wanaokuja kuleta ile jina linaitwa nini? Wanaita genius. Genius pia ni mfumo wa kibinadamu wa kulinganisha watu. Na genius inayozungumza ni ile ya kumaanisha kwamba huyu mtoto anaonekana na akili zisizo za kawaida, kwa maana ya kwamba wengine wanaonekana wana akili za kawaida. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Hizi ni namna za kibinadamu za kuweza kutenganisha hawa watoto, mmoja aonekane bora, mwingine asionekane bora, bila kuwapa msaada wowote wa kuhakikisha kwamba wote wanatumia vizuri nafasi ambazo wako nazo. Sasa basi, siku ya leo ningetamani kuweza kuzungumza kwa kifupi, ikiwa ni sehemu pia ya kuadhimisha siku ya jana tarehe 16 mwezi wa 6, ikiwa ni mtoto Afrika. Ningetamani kuweza kutoa ujumbe huu na nilitamani sana uweze kumfikia kila mtoto Afrika, lakini ninaanza na nyumbani Tanzania, na ningetamani pia unaposikia ujumbe nifikishie kwa mtoto wa Kiafrika, nifikishie kwa kila mzazi, nifikishie kwa kila mlezi, ili ujumbe umfikie muhusika. Na ninachoamini ni hiki. Cha kwanza, duniani hakuna genius. Hakuna genius kwa maana ya kwamba genius unapoitumia kwa kumlinganisha na mtu mwingine, kwamba mmoja aonekane bora sana, mwingine aonekane bora kidogo. Hakuna kitu kama hicho. Watoto wote ama watu wote duniani mnao uwezo sawa sawa kulingana na uumbaji. Ni kweli tofauti zipo inapokuja kwenye swala la labda la kufanya jambo. Kwa wale wasomaji wa Biblia imeelezwa kwamba ni kama vipawa, kwamba mmoja anaweza akawa mwalimu, mwingine akawa engineer, mwingine akawa labda mwanamichezo, kwamba hauwezi ukafanya kila kitu mkawa sawa. Hizo tofauti zipo, lakini inapokuja kwenye uwezo kama uwezo, binadamu wote tuna uwezo sawa. Usije ukaaminishwa kwamba kuna mtu fulani mahala fulani ni genius, ana uwezo mkubwa sana kuliko wa kwangu au kuliko wa kwako wewe wa kufikiri ama kufanya mambo. Hakuna kitu kama hicho. Lakini sababu ambazo zinazokuja kuja na kusababisha tofauti nitaeleza kwa namna fulani. Na labda nianze pale kwenye uwezo, kwamba ninavyosema wote tuna uwezo sawa, tuna maana gani? Uwezo kwa jina la Kiingereza wanatumia energy ama ability. Sasa ability naweza pia nikaielezea kwa wale ambao wamesoma physics katika maneno makubwa mawili. Neno la kwanza, kuna kitu kinaitwa potential energy, Na neno la pili wanaita kinetic energy. Na mimi ninachoona ni kwamba tofauti inakuja kwamba wengi wetu tuna energy ambayo bado ni potential. Potential energy ni ile energy ambayo bado haijaanza kuingia katika matumizi. Labda mfano mfupi ni kwamba iko hivi. Labda hii pen yangu, nilitamani nitumie mouse lakini nasija nikaharibu mouse. Na kufanyia mfano sahihi. Hii pen hapa ilipo ina nikiachia ikaanguka, manake hii force ambayo itapiga hapa mpaka sauti ukasikia inaitwa kinetic energy itakayosababishwa na kuanguka kwa peni. Na hii kinetic energy inalingana na potential energy, kwamba peni nilivyoshikilia hapa iko na potential energy kwa sababu ina nguvu ambayo haijatumika bado, ila hiyo nguvu kama ikitumika itasababisha effect, na ndio maana utasikia sauti. Sawa? Kwa hiyo nikishikilia hivi peni hapa ina potential energy lakini haina effect, na nikiiachia ile potential energy imesababisha mpaka sauti kutokea. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna kitu cha kuvunjika hapa kwenye meza, kingevunjika kwa sababu ya kinetic energy, sio potential energy. Vivyo hivyo kwa wengi wetu tulivyo, tuna mgawanyiko wa namna fulani wa potential energy na kinetic energy kwa ule uwezo sasa wa kwako wewe wa kufanya mambo. Na potential energy ni ile sasa ambayo vitu ambavyo wewe una uwezo wa kuvifanya lakini huvifanyi kwa sababu haujapewa taarifa sahihi. Lakini kwa yule ambaye ameshaanza kufanyia hata kama kitu chake kidogo, ndio anasababisha impact ama anasababisha athari fulani katika eneo fulani ambalo anakaa. Sasa ni nini ambacho kinasababisha mpaka hizo tofauti zinakuwepo, kwamba kwa nini mmoja ana potential energy na mwingine ana kinetic energy, mwingine anasababisha effect, mwingine hasababishi effect? Tofauti kubwa zinaanzia hapa kwamba tangu ulivyokuwa mtoto kuna mambo ambayo unahabarishwa, kuna mambo ambayo unaaminishwa. Na hivi ndivyo vitu ambavyo vina uwezo wa kuanza kusababisha tofauti kati ya mtu na mtu, kwamba umehabarishwa nini juu yako, juu ya uwezo wako, juu ya mambo yanayokuzunguka, umehabarishwa nini? Je, umeaminishwa nini juu ya hayo mambo? Na kukupa mfano mwingine kwamba kwa nini siamini kwamba kuna kitu kinaitwa genius duniani, ukitumia genius kwa maana ya kutofautisha watu kwamba mmoja ana uwezo kuliko mwingine. Angalia mifano hii. Kuna mtu anaitwa Dr. Benjamin Carson. Dr. Benjamin Carson, na nimemention kidogo katika video zangu zilizopita, ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanaonekana ni kwa neno baya la Kiswahili wanasema mbumbumbu. Alikuwa ni mbumbumbu darasani hadi baadaye mama yake alipoamua kuchukua hatua la kuanza kumhabarisha huyu kijana kwa kumpa vitabu vya kusoma chini ya usimamizi. Na wakati huo akimpa vitabu vya kusoma, aliendelea kumwambia kwamba never let anyone call you stupid. Wewe ni unaweza, you can do anything you want in this world. Alikuwa anamwaminisha yule mtoto. Mfano wa pili, kuna mtu msemaji mmoja maarufu anaitwa Leslie Brown. Leslie Brown kupitia hadithi zake ambazo anazungumza, anaeleza wazi kwamba alikuwa pia na yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kuwa na mental retardation. Yeye anatumia hiyo term kwamba alikuwa mental retarded kid. Lakini baadaye, baada ya kukutana na watu sahihi ambao walimpa habari sahihi na kumwaminisha katika namna fulani, alibadilisha maisha yake, na sasa hivi ni mmoja kati ya wahamasishaji wakubwa sana na amebadilisha maisha ya watu wengi sana. Na kwa taarifa yako pia, Leslie Brown ni moja kati ya my models, ni mmoja kati ya watu ambao wameweza pia kuniinspire kuweza kufanya hata hichi ninachofanya sasa hivi. Ni baada ya kusikiliza sana speech zake, na amekuwa na motisha sana kubwa sana juu yangu. Na mfano wa tatu, Albert Einstein. Sasa hivi watu wengi sana mnamtambua Albert Einstein kama ni genius kwa hiyo tema ambayo inazungumza kwa sababu ya achievement kubwa aliyofanya. Lakini kama unaweza jaribu kupitia historia yake, alikuwa na changamoto gani utotoni? Albert Einstein alikuwa ni mmoja kati ya watoto ambao wamechelewa sana kuongea. Kulingana na source ya internet ambavyo nimepitia. Amechelewa sana kuongea kiasi kwamba mpaka wazazi wake walikuwa wana wasiwasi kwamba huyu mtoto vipi, anaweza akawa na utindio wa ubongo. Pamoja na hilo pia, Albert Einstein inaonekana alikuwa na shida shuleni kiasi kwamba hadi headmaster wa shule ambaye alikuwa anasoma alishawahi kumwambia kabisa, wewe hutakaa upate mafanikio yoyote.
baada ya kumwangalia katika hali ya kawaida. Na sio kwamba alimuona vibaya, hapana, lakini ndivyo alivyomuona kwa uhalisia wakati huo. Akaonekana kabisa huyu mtu hayuko sawa. Ila something happened na ikabadilisha maisha ya Albert Einstein. Mfano mwingine sasa, huu ni very relevant na atanisamehe, huu ni mfano ambao nitautumia, mfano wa kaka yangu wa damu anaitwa Ibrahim Kuhoga. Ibrahim Kuhoga nikikumbuka, alikuwa ameniacha darasa moja toka tukiwa primary. Mimi niko darasa la kwanza, alikuwa la pili. Ninakumbuka sana performance zake ambazo alikuwa nazo shuleni kipindi kile. Alikuwa ni mmoja kati ya wale watu tunaita watu wa kawaida. Hayuko chini, hayuko juu, lakini alikuwa ni kati ya wale watu ambao wa kawaida, ili mradi muda uende. Sikuwahi kuwa na wasiwasi na performance yake. Au kwa Kiingereza wanasema I never doubted his ability. Lakini nilikuwa nimeshazoea performance ya kwake ambayo alikuwa anaitoa. Kwa hiyo alienda hivyo mpaka watu wengi sana walikuwa wameanza kuwa na wasiwasi naye kwamba bwana huyu mtu ni mmoja kati ya wale mbumbumbu wanasema. Ila alipofikia darasa la sita, ninakumbuka kuna mabadiliko makubwa sana nilikuja kuyaona mpaka mwenyewe nikaya notice. Na alijikuta ghafla mpaka wale ambao walianza kuwa ambao walikuwa bora darasani kwake wote wakaanza kumshangaa kwamba aisee, nini kimemtokea huyu jamaa? Alijikuta ameanza kupick up ile energy ya hatari sana, akaanza kufaulu darasani, akaanza kuwa serious kwenye kusoma. Na siku chache kabla ya leo nilikuwa na maongezi naye na nikamuuliza, bwana, hivi ni kitu gani kilitokea? Na akaniambia kwamba moja ya kitu kilichotokea, kuna mwalimu mmoja alikuja siku moja akatoa comments kwa Ibrahim na akampa fursa ya kuweza kutoa kile ambacho alichokuwa anakiwaza. Na kwa bahati nzuri kumbe Ibra alikuwa sahihi muda mrefu, lakini hakuwahi kupata watu wa kumwamini na kumwaminisha kwamba ana uwezo wa kutoa kile ambacho kinatakiwa kitolewe. Ila baada ya kuaminishwa na kupewa hizo habari, matokeo yalianza kubadilika. Na tokea enzi hizo Ibra mpaka leo anaonekana ni mmoja kati ya very very intelligent people. Kwa wale ambao mmefanikiwa kukutana na Ibra na mmefanya naye kazi, nadhani mtakubaliana nalo hilo. Sasa nimezungumzia swala la habari na imani. Labda kwa kifupi ningeelezea pia kwamba ninaposema habari na maana gani. Habari maana yake ni taarifa zote za kawaida, taarifa kuhusu wewe, taarifa kuhusu uwezo wako na vitu kama hivyo. Na inapokuja kwenye swala la imani, imani ni ufahamu juu ya mambo ambayo hayako bayana bado. Kwa wale wasomaji wa Biblia, imeelezea vizuri kwamba imani ni kuwa na hakika na mambo ni neno gumu kidogo. Yale mambo ambayo tunayatarajia, mambo ambayo hayako bayana, mambo ambayo hayana evidence. Hapo ndo tunasema kwamba uko na imani. Na mmoja kati ya mifano halisi ya imani ambayo wewe pia kila siku unaifanya bila hata kujua kwamba umezoea sasa mpaka hujui. Tuchukulie kwa ninyi wazazi wenye watoto. Unamlipia mtoto wako ada kubwa sana, unajitahidi kumlea, lakini sisemi kwa ubaya, lakini kuna kifo. Kama ungekuwa unajua kwamba unamlipia ada mtoto wako milioni 5 alafu baada ya mwezi mmoja anafariki, nadhani kama ungejua atafariki usingejisumbua kulipa hiyo ada. Lakini unalipa ada bila kujua kwamba kesho atakuwaje. Kuna wanaofeli baadaye, kuna wafanyaje, lakini unafanya yote ukiamini kwamba mtoto atakuwa, atapata kazi nzuri na atanitunza. Ile ni moja kati ya imani. Na imani haikusababishi wewe kufanya mambo. Mambo utayafanya tu na mbele utasonga, lakini imani inaweka mwelekeo kwamba wewe uelekee wapi. Nitaandaa video nyingine kwa ajili ya kuja kuzungumza kifupi, kwa kirefu zaidi juu ya imani. Ila labda kifupi tu niseme ni kwamba imani inakupa mwelekeo. Na ndio maana kwa wale ambao imani yenu haijasimama vizuri ama nyie mmeamini tofauti katika negative, ndio unajikuta miaka nenda rudi kwenu hakuna mabadiliko. Lakini kwa wenzetu wale ambao wenye positivity kubwa, wao kuna mabadiliko yanatokea kwa sababu wana imani kubwa. Na pia mfano mwingine wa mwisho ambao ningetamani pia ni kuambia kwamba hakuna kitu kinaitwa kama genius. Nadhani wengi mnamfahamu Isaac Newton. Isaac Newton alikuwa ni mmoja kati ya wale watu wanaita physicist wazuri sana wa enzi zao, na ndio yule ambaye alikuja na zile sheria zake tatu za wanaita Isaac Newton's laws of motion. Sasa Newton pamoja na kuwa genius katika hayo mambo ya physics, Kama watu ambavyo wanamnotice katika kitabu cha The Intelligent Investor ambacho kimeandikwa na Bill Graham, kitu kama hicho, ameelezea kwamba Isaac Newton alijaribu pia kuingia kwenye ulimwengu wa investment na akataka atumie the same intelligence ambayo alikuwa nayo katika eneo hilo la uwekezaji. Kilichotokea, wanasema he acted like a fool. Alipoteza sana pesa kwenye upande wa investment na alishindwa. Baadaye akaamua kukataa na hakutaka tena watu kuja kumtajia tena kitu kinaitwa investment katika masikini mwake. Kwa mwisho wa siku akaamua kukaa kwenye physics, akaachana na investment kabisa. Lakini wako watu ambao walikuwa kwenye investment ambao yawezekana walikuwa wanamuona Isaac Newton ni bright zaidi, lakini wao walifanya vizuri zaidi kwenye upande wa investment. Unaweza ukatafuta hicho kitabu upitie halafu ukaona. Sasa tunakuja labda kitu cha mwisho ili kuweza kumalizia maongezi ni kwamba kwa nini kuna umuhimu mkubwa sana kwa wewe kuweza kumhabarisha na kumwaminisha mtoto wako katika aina fulani ili ichochee maendeleo yake. Ni kwamba unapomwaminisha mtoto, cha kwanza anajenga picha kwa maana ya imagination, picha ya wakati ujao. Na picha ya wakati ujao ndio inayokusababisha wewe leo unaamka unaenda kazini, kwa sababu unaamini kwamba utajenga nyumba, unaiona nyumba, unaona gari, unaona maisha mazuri, na ndio maana unaweza kuamka saa 12 kila leo ukaenda kazini. Vivyo hivyo unapomjengea mtoto picha nzuri inaleta ile uamko fulani, ambapo usipopata hiyo picha ya nyumba nzuri hutaamka asubuhi, na usipoamka asubuhi hutapata hiyo nyumba nzuri. Ndiyo tafsiri ndogo ambayo iko hapa. Sasa ukishaweza kumpa imagination huyu mtoto ama hiyo kujenga picha, advantage ya pili anayopata ni kuanza kuwa creative, kuwa mgunduzi, kwa sababu unapokuwa una picha fulani ni rahisi ukaanza kuweka vitu ili kupata ile picha unayoipata, na katika kuweka weka huwa kuna kufanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Cha tatu ni ufanyaji wa kazi kwa juhudi. Ni kama ambavyo nimeshaelezea hapo mwanzo kwamba ukishakuwa na picha ya nyumba nzuri, utaamka asubuhi, utafanya kazi kwa juhudi, kwa sababu tayari una kitu ambacho unakipenda. Cha nne, specialization. Ukishamwaminisha mtoto katika mafanikio kitu fulani, ataacha kuhangaika, atajikuta anakaa kwenye eneo fulani ambalo ameamini litampa mafanikio. Lakini leo vijana wengi tunahangaika kwa sababu hatuna picha ya baadaye kwamba mimi nataka kuwa nani, hatuna hiyo picha. Kwa hiyo ndio maana leo utaniambia bwana, sasa hivi telecommunication inalipa, nitaenda kusoma telecommunication. Nikimaliza telecommunication nitaambiwa bwana sheria inalipa, nitaenda kwenye sheria. Nikimaliza sheria hailipi tena, nitaambiwa bwana sasa uhasibu unalipa, nitaingia kwenye uhasibu. Kwa hiyo vijana wengi tumekuwa tunahangaika hata inapokuja kwenye swala la kazi. Leo unafanya kwenye telecommunication, kesho unarudi kwenye administration, kesho kutwa unafanya hiki. Mwisho wa siku unashindwa kuwa specialized, na unaposhindwa kuwa specialized unashindwa kuwa na effect. I mean, sijui neno zuri la kutumia kwenye specialization, lakini ni kuwa, wanasema kuwa na focus katika njia moja. Na sababu nyingine ni dedication. Unapomwaminisha mtoto wako na kumhabarisha vyema, anakuwa anajitoa. Hii inafanana kidogo na kwenye specialization, lakini ni tofauti kwa maana ya kwamba hata wale ambao wanamzunguka wakishatambua kwamba huyu kijana ameanza kujitambua kwenye upande labda wa ufundi simu, wataanza kumletea simu za kutengeneza. Wakimletea simu za kutengeneza na akiwa anatengeneza, ndivyo anavyozidi kuwa bora zaidi, kwa sababu anajiongezea uzoefu na anajiongezea ujuzi katika hilo eneo. Kwa hiyo unaona yote hii inakuja kusababishwa na hayo mambo mawili. Umemhabarisha mtoto vizuri, lakini umemwaminisha mtoto vizuri. Baada ya hivyo vitu viwili, ndivyo vitu vingine vinaanza kumfuata. Lakini usipomwaminisha kwamba bwana wewe huwezi kufanya engineering, hatafanya juhudi zozote za kujiboresha, na asipokuwa bora, nani atamfuata ampe kazi? Hakuna atakayemfuata. Kwa hiyo na hapa ndipo inapokuja kutokea ile sentensi ambayo nilizungumza pia hapo awali kwamba hata Robert Kiyosaki alizungumza na wengine wengi wanasema kwamba umasikini ni chaguo. Bahati mbaya ni kwamba wengi tunachagua bila kujua, wengi tunachagua hatuna uelewa. Lakini umasikini ni kuchagua kwa sababu ni fikra, inaanzia kwenye fikra. Unawazaje juu ya mambo fulani? Unaaminishwaje ama unaaminije juu ya mambo fulani?
Kwa kuanzia sasa nikutie moyo, tafuta namna za kumhabarisha mtoto wako taarifa zote nzuri. Kama hauna hizo namna za kumhabarisha, tafuta maeneo. Tafuta wale ambao wanaonekana kuwa na ufahamu na yao. Kwa mfano, tutafute sisi OQP. Sasa hivi tumeamua kusoma vitabu hivi ili kuongeza ufahamu wetu. Tutafute namna ya kujadiliana kwa pamoja, namna gani tunaweza kutatua hii changamoto. Lakini pia muaminishe vyema mtoto wako. Muaminishe vyema mke wako, muaminishe vyema mume wako, muaminishe vyema jirani, hata yule rafiki, kwamba hata kama pale hauoni namna kwamba bwana sioni huyu namna ambayo anaweza akafaulu, lakini ukamwambia bwana, wewe nina uhakika utafaulu, ina uwezo mkubwa sana wa kubadilisha namna yake ya ufanyaji wa mambo, na hata akajikuta anakaa katika mkao wa kufaulu. Na ndivyo kufaulu huwa kunakuja katika mantiki hiyo. Nikushukuru sana kwa kuweza kunisikiliza. Ninakaribisha zaidi maoni, ninakaribisha maswali, ninakaribisha majadiliano. Ukitamani tuweze kujadiliana kirefu namna gani tunaweza tukashirikiana ili kuweza kuibadilisha kesho ya Tanzania na Afrika kiujumla. Nikukaribishe uweze kuwasiliana nami, nitaweka mawasiliano yangu katika maelezo hapo chini ya video. Usisahau kushare, usisahau kulike na usisahau kusubscribe video ili tuweze kuwafikia watu wengi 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 zaidi, na kwa pamoja tuibadilishe Tanzania kuwa bora zaidi. Asante sana, nikutakia wakati mzuri. Bye bye.